Kwa jina mimi naitwa Nelson Mwakinyuke, ni meneja wa kampuni ya Yas, nasimamia wilaya ya Mbinga na wilaya ya Nyasa. Kwa leo tuna kongamano la mawakala ambalo limeandaliwa na kampuni ya Mixx by Yas ambao ni kampuni mama, tunafanya kazi pamoja kwamba Yas na Mixx by Yas. Dhumuni la kuandaa ili kongamano ama makongamano ambayo tumekuwa tunayafanya mara kwa mara miaka yote tunafanya, lengo ni kwa ajili ya kuweza kukutana na mawakala, lakini dhumuni kuu ni kwa ajili ya kujifunza ili mawakala waweze kujifunza, lakini hata sisi wenyewe kama watu wa huduma kuweza kujifunza kutoka kwao, kwa sababu mawakala wanawahudumia wateja moja kwa moja. Kwa hiyo na sisi tutapata kujifunza kwao na sisi tutapata kuwapa mafunzo ambayo yanawasaidia kuweza kuboresha biashara ambayo wanaifanya. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo leo mawakala wamejifunza, lakini hatukuwa peke yetu, tulikuwa na pamoja na jeshi la polisi, tulikuwa pamoja na TAKUKURU ambao wametoa elimu kuhusiana na maeneo mbalimbali ambayo yanahusiana sana sana masuala ya usalama. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo tumekaa kwa pamoja na kujifunza, tukiamini kwamba inaenda kuboresha kazi hii ya uwakala, lakini hata sisi wenyewe pia kwenye upande wa huduma, kwa sababu tunapokea pia kutoka kwa mawakala ambao wamehudhuria kwenye kongamano hili. Kwa hiyo mimi tu nishukuru kwa nafasi hii, lakini pia niwaambie mawakala kwamba tuendelee kufanya kazi kwa kuzingatia taratibu na sheria ambazo zipo za nchi, lakini pia na hizi ambazo tumewapa taratibu ambazo ni za kwetu za Mixx by Yas. Kwa hivyo tutafanikiwa. Sisi kusema kwamba Mixx by Yas miamala zaidi, miamala zaidi, Mixx by Yas.
Mixx by Yas, miamala zaidi. Kwa majina naitwa Aisha Kisai, nimetoka makao makuu Mixx by Yas. Kitengo changu hasa ni kusimamia mawakala. Siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 8 2025 tumefungua rasmi kongamano letu ambalo tunalifanyia mkoa wa Kusini. Kongamano hili limedhaminiwa na Mixx by Yas, ni kwa ajili ya mawakala kuweza kuwafundisha vitu mbalimbali zaidi ambazo zitaweza kuwapatia commission zaidi. Katika kongamano hili tumeweza kuongea ufumbuzi mbalimbali ambao tumewaletea mawakala, vitu ambavyo tumeongezea mawakala katika menu yao kuweza kuongeza miamala zaidi na commission zaidi. Kitu cha kwanza ambacho tumeweza kuongezea ni kwamba wanaweza kuuza tukuza, wanaweza kuuza ving'amuzi, wanaweza kuuza mbio za marathon. Hizi zote ni uvumbuzi mpya ili kumweza wakala wetu aweze kuwa pamoja na sisi Mixx by Yas. Zaidi ya hapo pia tumeweza kuwaelimisha katika elimu ya utakatishaji fedha. Hii ni elimu ambayo tunawapatia mawakala wetu kwa sababu hawa mawakala wanaweza kutoa huduma ya fedha. Ni kitu ambacho tunawasisitizia mawakala wetu wafanye miamala yao kiufasaha zaidi na kwa uangalifu zaidi, kwa sababu wao wanatoa huduma za fedha. Mixx by Yas pia imeweza kualika taasisi mbalimbali ya serikalini waweze kutoa huduma na waweze kuwaelekeza na kuwaelimisha mawakala wetu kuhusu huduma tofauti tofauti. Kwa mfano, tumeweza kualika wa TAKUKURU, wameweza kuweza kutoa elimu ya kutakatisha fedha na swala la rushwa, manake wakala wetu wanapitisha au wanafanya huduma za fedha. Kwa hiyo rushwa mbalimbali zinaweza zikapita kwa njia ya wakala, na wakala ni mtu ambaye yuko karibu sana na wateja compared na aweze kwenda kupata huduma nyingine kwenda benki. Pili, pia tumeleta afisa wa usalama ambaye pia anaweza kuja kuwaeleza jinsi gani wanavyoweza kujikinga zaidi na masuala ya usalama katika upande wao wa kutoa fedha. Kwa mfano, ametoa elimu kwa mawakala ambao wanakuwa wana kitita kingi cha fedha ambao wanahitaji kuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ametoa elimu na kuwafahamisha kwamba mawakala pia wanaweza wakapata usaidizi wa usalama wa wasindikizaji ambao wanaweza kuwasindikiza kuchukua fedha, kuwasindikiza kuchukua fedha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni elimu ambayo pia mawakala wameweza kufurahia na kuweza kusikiliza kwa zaidi. Mixx by Yas, miamala zaidi.
Kwa jina naitwa Charles Gardner, Mimi ni msimamizi wa shughuli za Mixx by Yas Nyanda za Juu Kusini. Siku ya leo tumekuwa tukiwa na kongamano la mawakala. Kibiashara kwetu sisi ni Nyasa ambayo tunaiweka kama territory. Kwa hiyo kwa siku ya leo mimi nikiwa kama msimamizi wa shughuli za Mixx by Yas Nyanda za Juu Kusini, ilikuwa ni wajibu wangu kuja kwa ajili ya kuweza kuunga mkono territory manager ambaye anaitwa Bwana Nelson Mwakinyuke, kwa sababu hili kongamano leo limekuwa likifanyika kwenye territory yake. Kwa hiyo nimekuja nikitokea ofisi ya kanda Mbeya kuja kwa ajili ya kumuunga mkono na kuhakikisha kwamba hili kongamano linafanyika na linafanyika kwa level ambayo sisi tunaikubali. Hilo ndio lilikuwa jukumu langu kubwa, lakini nina furaha kwamba mawakala wamejitokeza, wameshiriki. Tulikuwa tuna wageni ambao tuliwaalika kutokea jeshi la polisi, tulikuwa tuna mgeni kutokea taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa, ambao wote wamekuja vile vile wamekuwepo kwenye hili kongamano wakiwa wanatoa elimu kwa mawakala, kwa sababu dhumuni ya hili kongamano ni kuweza kukumbushana na kupeana elimu ya vitu vipya ambavyo vinahusiana na huduma zetu za Mixx by Yas. Nashukuru sana.